Alright.
Okay.
Okay.
Naam.
Yes, ni Thursday kama Alhamis. Siku ya pili kwenye April 2020 11, 2026. Ukae kama mtu.
Umesema 2011.
2011.
2011. Miaka ya nyuma.
Kuna miaka ya nyuma.
Mbona turudisha mbali kaka? Umekumbuka nini? Because today is Thursday.
Leo ni Thursday.
Yeah.
Kulikuwa kuna movie ya 2012 tulikuwa tunaiongelea.
Ah.
So 2012 ilikuwa walikuwa wanasema inatisha, ni kama ile mwisho wa dunia, sijui nini.
What's the story? Ah. Kwamba yani target zao ilikuwa 2012 ndo wanakuwa wanamalizana na shughuli, si ndio? Lakini ndo mpaka leo tupo tunadunda hapa.
Kwa hiyo sasa tukasema pale ilivyokuwa 2011 tulikuwa kama tunaidiscuss kwamba oya, hivi itakuwa kweli, itakuwa kweli. Unakumbuka kuna kipindi fulani walikuwa wanasema bana, unajua tena hii watu wakiamuaga ya kwao kututishatisha.
Of course. Niliona unajua zimesha kujaga story kama hizo za kwamba mwaka fulani ndo mwisho wa dunia na nini.
Ndo mwisho. Yes.
Mi na imani tofauti kidogo ya mwisho wa dunia. I think mwisho wa dunia ni siku wewe ambao utakuwepo duniani.
Ndio itakuwa mwisho wa dunia.
Yani utakapo fariki ndio inakuwa ni mwisho wa dunia yako.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu ana mwisho wa dunia yake. Yani siamini kama kutakuwa kuna mwisho wa dunia wa pamoja.
Okay. Okay.
Kwamba pap tumeamka tu kama Paradise movie, yani hapa pamegoma hapa tuhamie sehemu nyingine. No, I don't think so. I think everybody ana mwisho wake wa dunia.
Okay.
Yes.
Sawa.
Vipi hiyo quantum theory yangu?
Mimi hiyo nimeipokea.
Au unaamini kuna mwisho wa dunia kweli?
Nataka kwanza hapo nimtafute mchungaji, alafu nimtafute shehe.
Kibiblia.
Kimaandiko.
Maandiko yanasemaje kuhusiana na mwisho wa dunia?
Alafu tutakaa kama watu.
Lakini si Wakristo tunaamini kwamba tutakapo hata wale watakaoondoka tutakutana baadaye, siku ya mwisho.
Ile siku ya mwisho ile.
Sema noma hiyo.
Ilivyokaa.
Imekaa weird kidogo. Anyway, we don't know.
Tuombe mwisho mwema.
Tuombe mwisho mwema at the end of the day. Beautiful Thursday, what you going, Millard?
Bana, mimi niko vizuri kabisa, Mungu anasaidia.
Mishe zinaenda.
God is good, God is good all the time.
God is good all the time kwa kweli.
Yeah.
Pesa ipo?
So ni mashuti tu.
Pesa vipi?
Pesa inatafutwa.
Ipo.
Na hata by the way aliyebuni pesa jana tulikuwa tunamdiscuss kabisa, tunajaribu kumdadavua.
Hivyo wamewahi kusema ni nani ndo alianzisha hii issue ya pesa, kwamba yani makaratasi tu yapiganie.
Bwana.
Yaani alikuwa na hayo mawazo ya ovyo. Nani alianzisha pesa kwamba yani sisi tupiganie makaratasi kwa kila level?
Eti wanasema pesa kama wazo la fedha limebuniwa polepole na sio mtu mmoja, lakini wanasema kuna mtu aliandika anasema kuna hatua muhimu watu wanaweza kuzitazama.
Yes.
Wanasema kabla ya pesa ya kisasa watu walitumia ubadilishaji wa bidhaa.
Of course.
Mfano chakula badala ya nguo. Yaani wewe unanipa chakula, mimi nakupa nguo.
Yeah.
Hii ilikuwa ni mfumo wa kale wa maneno na bidhaa bila sarafu halisi.
Tumeisoma hiyo kwenye history. Tena sijui ya form 1, form 2 ile.
Lakini wanasema sarafu ya kwanza ya chuma ilibuniwa kwa mara ya kwanza karibia mwaka 600 KK hiyo. Katika eneo moja hivi ambalo liko Uturuki. Wanasema waliibuni mfalme wa Lydia anayehesabiwa kuwa alitengeneza sarafu ya dhahabu na shaba. Hiyo ndo mfano wa kwanza wa pesa rasmi ilipopimwa kwa thamani.
Noma sana.
Hasa pesa ya karatasi sasa.
Ehe.
Wanasema pesa ya karatasi ilitokea awali nchini China karibia na karne ya 7 au kati ya 7 mpaka 11 BK. Waliitumia kama cheki za serikali badala ya dhahabu na fedha ndogo. Ukaweka mtu.
Yaani nachojiuliza kwa nini ilikuja kuwa ya muhimu? Yaani walifanyaje? Yaani kwamba wakafikia hatua ya sarafu, makaratasi, hii ndo ya muhimu kwenye maisha. If you do not have it, you will be unhappy.
Yaani walifanyaje mpaka wakafikia kwenye hatua hiyo ya kwamba ni kama huna pesa umeanguka, hali ni ngumu, yani ilikuwaje?
Hello. Yani kuna makaratasi ukiwa nayo unakuwa tu unasikia furaha.
Najiulizaga sana hayo maswali.
Hata wakisema pesa furaha hamna, wanasema furaha inunuliwe, lakini wewe unakuwa unayo.
Yes.
Hayo makaratasi hayo. Anyway, tutaenda deep na hiyo pia tuiangalie. Ni nzuri.
Oh yeah. Ni nzuri kwa kweli.
Wanasema pesa tunayotumia leo, sarafu na karatasi zinazotolewa na Benki Kuu ni matokeo ya maendeleo ya fedha ya karatasi ya China. Ya pia ni matokeo ya maendeleo ya sarafu za chuma za Ulaya na mfumo wa benki unaodhibitiwa.
Okay. Anyway, hatujui sababu kamili ya kwa nini pesa tunaitumia na ni ya muhimu hivi tunavyoitumia, lakini ni kushauri tu, usije ukajichanganya usiwe nayo. Yani find it anywhere you can. Tafuta pesa sana.
Tafuta hizo karatasi.
Hizo karatasi zitafute kwa kila namna.
Ah, noma sana.
Kwa sababu dunia haina huruma kabisa na mtu ambaye hana karatasi.
Hello. Hatari sana.
Usipokuwa nayo haina huruma.
Haina huruma.
Yaani unaweza ukaenda sehemu labda kwa mfano. Kuna experience fulani tuliwahi kuipata kipindi fulani hapo nyuma. Kwamba hela unayo iko kwenye sehemu hizi applications kwenye simu zetu ndani, yani banks na nini.
Yeah.
Lakini hiyo sehemu ili uweze kuendesha chochote ilibidi utoe pesa. Walitaka pesa as in cash. Kwa hiyo ulivyokuwa hauna ulikuwa huwezi hata kula. Yaani nilijifunza sana kile kipindi. Yaani I did learn something kwamba pesa ni kiboko. Yaani haina option ya pili.
Ni muhimu yani.
Kama hauna hauna. Na hamna mtu atakuvumilia hauna. Kwa tuitafute.
Tuitafute.
Yes, wanaume muitafute zaidi.
Sisi tunaitafuta zaidi.
Ili mtuletee pia.
Ni kweli kabisa.
I mean, I like men.
Tutaitafuta zaidi. Na of course nyinyi ni maua. Na ua unajua unalilea, unalibembeleza, unalimwagilia, unalipalilia hivyo.
Kaka nimwagilie basi.
Dolari ama shillings.
Chochote kile ambacho unaweza kunimwagilia nafsi yangu itulie hapa. Hebu nimwagilie kaka.
Sasa bado hatujakuona kama ua. Hebu kuwa kama pambo kwanza.
Kwa kaka ukiniona unaona nini? Mchongoma au? Ni